Abariki. Tufungue katika nyimbo za wokovu 211 katika Sauti za Wokovu. Ndugu Wilson, naomba msaidie mtoto. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyeshe.
Bwana Yesu, Mungu mkuu,
Amen, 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 amen.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu ni wewe. Ulimwengu ulicherenga ukakosa hiyo. Ulimwengu umeishia tu kwenye wokovu ukakwama, ukajua ya kwamba ni kiumbe kimoja Mungu alileta tu kuwa Mwokozi. Wengine wakarudi wakabakia kwenye unabii, wakaita yeye ni Isa mwana wa Mariamu. Lakini iko siri ndani ya huyo mwanaume, yeye ni Mungu. Ulimwengu ujue Yesu ni Mungu, hakuna Mungu mwingine, ni wewe Baba. Hiyo ndiyo tabia yako, unajifunua kwa watoto wadogo. Mungu unaitwa tai,
Amen.
tai.
Ndio, ndio.
Nabii wanaitwa tai, ambao ni viwakilisho vyako vipeo hapa duniani. Ndugu mmoja akauliza hilo swali, palipo mzoga utaona tai wamekusanyika.
Kabisa.
Nawe Bwana ulilifurahia hilo swala, ukasema ni swali nzuri. Ndipo lilifunguliwa ya kwamba Mungu mwenyewe amejiita tai, nabii wake ni tai, na sisi ndio wanatai.
Amen. Kabisa, kabisa.
Mzoga ni chakula cha tai. Wewe acha tu mahali pawe mzoga, tai wanakusanyika.
Amen, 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 amen.
Na sisi ndio watoto, yaani wana wa tai.
Amen.
Bwana Yesu, ndege na familia zao wakikutanyika kwenye mzoga, utaona kwari anakimbilia punje za mchele, wengine watakimbilia mambo mbalimbali, lakini yuko mmoja ambaye jina lake ni tai na watoto wake watakula mzoga.
Amen.
Sio wajana, ni waleo. Hivyo Mungu tunakushukuru sana kwa kututambulisha sisi ndio wanatai wa kizazi.
Amen, amen, amen.
Tunapojitambua, hasira iwezi tena kututawala. Shida shetani ametufanya tuonekane kwamba sio sisi wahusika, ni hawa hawa wahusika. Hawatatembea na nguo nyeupe kama wakina Idake ili waonekane ndio wao. Baba, tupe utambuzi tujielewe. Tunapoelewa ya kwamba ndio sisi wahusika, Bwana, uzinzi itatoka wapi? Tamaa za usharati zitainuka wapi? Maana zitakapokuja huyo adui, hakika Bwana atamtimua kwa njia saba, asema Bwana Yesu. Shida ni kuto kujitambua ya kwamba ndio wao wa kizazi walengwa. Karibu Bwana, cha ajabu mzoga wetu una mifupa. Nabii akasema kwamba hiyo mifupa hiyo, ikiwa labda meno hayajakaza, weka tu pembeni. Wanatai haijalishi amezaliwa leo, chakula chake ni mzoga. Anayeokoka leo katika ujumbe, chakula ni kile kile ambacho wazee wangu walikula. Haleluya! Chakula ambacho Nabii Branham miaka ya zamani zile kilinenwa. Hakuna siri, chakula chote kimewekwa wazi kwa wanatai.
Fukuza roho Bwana za hasira na milipuko ya manunguniko ndani yetu ambayo ilifanya Wayahudi kuangamizwa pale jangwani.
Amen.
Asante Baba, ongoza ibada, tuongezee na mafuta, fukuza uvuguvugu, tupe ujasiri, kila kutetemeka mbele za malaya kuondoke, kuondoke Baba. Tupe macho ya Amosi, macho ambayo hayakurubunika na jiji, macho ambayo hayakuanguka, macho yaliyokemea dhambi. Macho yetu yanalegea sana Bwana, tuko wazi mbele zako, hakuna siri. Macho yetu ni malegevu. Kwa jina la Yesu ondoka, tunakukemea. Ujasiri wote wa Bwana na utakatifu wa Baba yetu wa kwetu ndani yetu. Bariki mkufunzi wa neno la leo Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina.
Amen. Oh yes.
Kila siku alatari wanakusanyika Bwana,
Hallelujah. Hallelujah.
na mazoga siku mbili
Hallelujah.
Baba,
Hallelujah.
kabidhi kapo hili ambalo watoto wako wamekutolea, na Baba ukawabariki kupata Bwana Yesu.
Oh Bwana Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Bariki matoleo haya Bwana, bariki na kazi zote zile ambazo zitafanywa kwa ajili ya haya matoleo. Bariki watoto wako watunze Bwana,
Hallelujah.
bariki kazi zote wanazozifanya Bwana, ili siku nyingine Mungu wapate kutolea.
Amen.
Basi Mungu bariki ibada ya leo, na nikabidhi mikononi yako mwanzo hadi mwisho. Naomba ni katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu awabariki sana.
Amen.
Mbarikiwe sana wandugu na wadada.
God bless you, sisters and brothers.
Tunasikia furaha kubwa sana na kubarikiwa sana kuona nyuso za watakatifu msalaba.
We are very happy and we feel blessed to see the face of the saints of God.
Haleluya! Katika nyimbo magonjwa yatatibuka.
In the songs, all the sickness are going.
Walio na huzuni wanapokea faraja,
Those who are sad, they are comforted and receive healing.
wagonjwa wanapata uponyaji wao. Jiachie tu kwa Bwana tu, wala haihitajiki maombi, utapona.
So only keep yourself in the Lord. You don't require prayers, but you're going to be healed.
Haleluya! Tujifundishe wimbo mmoja wa korasi.
Let's learn one song.
Ikiwa utakuwa kigeni, tutajifundisha, na ikiwa tutakuwa tumeufahamu vizuri, basi kwa kuandaa wanaochukua neno kwenye ofisi watakuwa kwenye harakati zao, na sisi huku tunashughulika na nyimbo, wimbo ambao unasema tuchanye Yesu na pelo yetu, tuchanye Yesu na pelo chama. Haleluya!
Amen.
Ni korasi tu fupi, najua tutaijua. Tuchanye Yesu na pelo yetu, tuchanye Yesu na pelo chama.
Amen.
Na kuna wengine walitamani kuishi lakini haikuwezekana.
Amen.
Wengine walikufa wangali watoto wadogo sana, na wengine hawakuona hata jua kabisa, lakini umetuneemia sasa.
Haleluya.
Baba, nakushukuru sana. Uhimidiwe wewe Mungu wetu ambaye unafanya makubwa kwetu.
Haleluya.
Utubariki katika wakati wote ambapo tuko katika nchi ya ugeni hapa duniani, ambapo siku moja tutarejea kwako.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Amen.
Turumie mkutano wote mzima na utusamee wote kabla tujakaribia ile siku yako.
Amen.
Asante kwa nyimbo zilizoimbwa.
Amen.
Asante kwa sababu unaendelea kutupatia na furaha ndani ya mioyo yetu.
Yesu.
Baba, hii furaha inaanzia hapa, ni furaha ambayo haiwezi kukoma hii mpaka tutakapoondoka.
Haleluya. Amen. Amen.
Wabariki wote endelea kutenda mchana na usiku, tumetawanyika kwa ajili yako katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Ndiyo Bwana.
Ibada hii tunaiacha mikononi mwako, yote chini ya damu katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ndugu Mbeyo amepata msiba, binamu yake amekufa Nashville, walimkuta amefia mgari.
They found him dead in a car.
Anatumia picha yake angali kijana kabisa,
He's still a young boy.
hatujui amekufa na nini.
So we don't know.
Ndio maana mnaona ndugu Mbeyo haiko hapa.
That's why Brother Mbeyo is not here with us.
Kwa hiyo kifo ni muda wote tu.
Death is every time only.
Nawaambiaka mwenyewe anakufaka hakuwaki tu mgonjwa, na mzima naye anakufaka.
So the only, even you're still alive, you can die.
Haleluya.
Amen.
Kifo ni kitu cha kujiandaa muda wowote,
Death, you have to be ready every time.
sababu ni kitu ambacho kiko karibu yako ambayo wewe hauoni, lakini kiko pale.
Because this thing is near you, you can't see, but it's there to take you on.
Kwa hiyo amemkuta amekufa kwenye gari.
They found him dead in the car.
Haleluya.
Amen.
Kuna kijana mwingine anatoka kunitumia voice sasa hivi hapa,
There's another guy sent me voice right now.
haiko kweli. Nilikuwa namwambia vya neno lakini anapuuzia.
It's not a brother. I told him about the word, but not taking care of it.
Sasa nilijiuliza kwa nini anitumia hiyo voice, mimi sijaelewa.
I asked why he sent me this message.
Anasema alikuwa anajifunza gari,
He told me he was driving.
ulio kanyaga breki kanyaga moto.
So instead of press on brake, he pressed the speed.
Sasa akasambula garaji ya watu gonga kule.
And he destroyed all the garage of somebody.
Cha ajabu katika vyote
So terrible thing,
hana vitambulisho.
he doesn't have an identification.
Sasa nikaona nitumia voice.
He sent me voice message.
Sasa mie nifanye nini?
So what should I do?
Nifanye nini?
What should I do?
Wanaweza kamata gari uweke barabarani,
Why take a vehicle, go to the road?
hawana vitambulisho.
You don't have a driver's license.
Ukiwa frere ukifanya vile, yaani usitume hata maombi tuombe,
If you are a brother and you do that, so don't even ask for prayers.
uiachie huko huko, unavifanya makusudi.
Just only stay like that. Because you do that and you know it's mistake.
Haleluya!
Amen.
Hiyo si makusudi, lakini nani hajui vile
Who doesn't know that?
kufanya ajali ni kawaida, kila mtu anaweza kufanya ajali, lakini kukosa vitambulisho ndio shida.
Do accident is normal. Everybody can see doing accident. But without having IDs, that's problem.
Haleluya! Nyewe bafrere ba dereva msianguke makosa ya namna hiyo.
You brothers, drivers, don't even go in that problems.
Mtu anaendesha gari, kastika kako kugari yako,
You drive, you have own sticker on the vehicle,
una insurance, una permit, una driver license.
you have car insurance, you have permit or you have driver's license.
Yaani hata ufanye makosa hakuna problem.
Even you do mistake, there's no problem.
Haleluya.
Amen.
Habari ndio hiyo.
That's the news.
Kuna ndugu alituma salamu nyingi kwa kanisa,
Now, one brother sent a lot of greetings to the church.
nilizipata kupitia ndugu Yongwa, anaitwa ndugu Rashid,
I get it from Brother Yongwa. He is called Brother Rashid.
yuko Makobola, Kongo.
He's Makobola in Congo.
Anasema hatufahamu na ni kweli, lakini anajua ndugu Yongwa na dada mke wake.
He said, I doesn't know us, that's right. Maybe he knows Brother Yongwa and Sister Madam.
Kwa hiyo nafikisha salamu hizo ziwafikie
So I give you those
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
greetings in Jesus' name. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko familia moja, watoto wa baba mmoja.
So we are one family.
The children of one father.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tasimama tusome neno la Mungu.
We shall stand up for reading the Word of God.
Tasoma katika kitabu cha Wafalme,
We're going to read in the books of Kings,
Wafalme sura yake
Kings chapter 4,
ya 4,
chapter 4, verse 29 to 37.
29 mpaka 37. Wafalme
Kings
29 na samahani 4, Wafalme wa pili
chapter 4, 2 Kings
4 29 37.
chapter 4 to 29 to 37.
Nitasoma katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Ndipo Elisha akamwambia Gehazi,
He said to Gehazi,
jikaze viuno ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako ukakutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto.
"Tie up your garments and take my staff in your hand and go. If meet anyone, do not greet him. And if anyone greets you, do not reply. And lay my staff on the face of the child."
Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Then
Basi akaondoka akamfuata.
the mother of the child said, "As the Lord lives and as you yourself live, I will not leave you." So he arose and followed her.
Na Gehazi akawatangulia akaweka lile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka.
Gehazi went on ahead and laid the staff on the face of the child, but there was no sound or sign of life. Therefore he returned to meet him and told him, "The child has not awakened."
Basi Eliya alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana.
When Elisha came into the house, he saw the child laying dead on his bed. So he went in and shut the door behind the two of them and prayed to the Lord.
Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyoosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto.
Then he went up and lay on the child, putting his mouth on his mouth, his eyes on his eyes, and his hands on his hands. And as he stretched himself upon him, the flesh of the child became warm.
Kisha akarudi akatembea nyumbani huku na huku, mara moja akapanda akajinyoosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafumbua macho yake.
Then he got up again and walked once back and forth in the house, and went up and stretched himself upon him. The child sneezed seven times, and the child opened his eyes.
Akamwita Gehazi akasema, Mwite yule Mshunami. Basi akamwita, na alipofika kwake, Elisha akasema, haya, mchukue mwanao.
Then he summoned Gehazi and said, "Call his Shunammite." So he called her, and when she came to him, he said, "Pick up your son."
Ndipo akaingia akamwangukia miguuni, akamwangukia miguu, akainama mpaka nchi, kisha akamchukua mwanawe akatoka. Amen.
She came and fell at his feet, bowing to his ground. Then he picked up her son and went out. Amen.
Amen. Baba, naliweka hili neno ambayo tunatoka kusoma hapa mikononi mwako.
Amen.
Amen.
Huyu ni Eliya. Yule roho wa Eliya alikuwa ndani ya Elisha, na ulimwahidi atakuwepo nasi wakati tena wa mwisho.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo ni roho yule yule wa tabia zile zile.
Mm.
Uje tena Bwana na yule roho wa Eliya miongoni mwetu, ukakae na sisi kwa kila kitu ambapo tunacho haja.
Mm. Ndiyo. Mm.
Utusaidie na kusafisha maisha yetu yatakase kupitia damu ya Yesu Kristo mwana wako.
Ndiyo.
Bariki ibada yote ya leo, ikabidhi chini ya ule uvuli wa ajabu,
Ndiyo. Amen.
Mm.
ule uwepo wako wa Roho Mtakatifu
Amen.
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 ambao uliumba mbingu na nchi.
Ndiyo.
Tuwe hapa katika utulivu
Mm.
Ndiyo.
tukisikia yale mausia yako
Amen.
Kweli kabisa.
yaweka na yaweze kusambazwa wakati wa mwisho.
Ndio.
Bariki wote ambao hawakuweza kufika hapa.
Ndiyo.
Amen.
Kumbuka ndugu yetu na familia yote katika hali ngumu.
Mm.
Baba, uweze kuwafariji walio.
Amen.
Tunajiweka sote kwako Baba, uwe jibu na mahitaji yetu katika jina la Yesu. Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Amen.
God bless you.
Amen.
Napenda kuwashukuru watoto sana,
I want to thank some children.
walikuja kwenye sikukuu ya kuzaliwa kwangu.
They came on the festival on my birthday.
Vilikuwa vitu vya mzuri.
That was a very wonderful
Amen.
Amen.
day.
Kuna vitu vyenyewe vilinishangaza mtoto.
There is something to wonder me.
Kumbe ili wakushangilie,
So for that, they can celebrate.
wanaanza wanakuuliza una miaka mingapi?
They ask you, how old are you now?
Unasema niko na miaka hii.
You say, I have this age.
Wanaanza na 1, wanaenda na 2, wanaenda na 3, mpaka wakisha kufika kwenye ile miaka yako unaona wanasomea.
Then say 1, 2, 3. Until they get on your age, that they climb, they shout.
Haleluya.
Amen.
Sasa
Now,
mie ilikuwa ajabu sana.
that was terrible.
Walikuwa wanahesabia hiyo miaka hawamalizi.
They count that age, they don't finish.
1, 2, 3, wanaenda 4, 10 inaisha, 20 hiyo inamalizika.
1, 2, they going, they going, 10, finish 20.
Nikasema ise, hiyo yote ndio miaka nimeshamaliza.
Say, oh my, I already finished all those ages.
Yaani nilianza na 1, nikaenda na 2, nikaenda na 3, nikaenda na 4.
So I started on 1, I went on 2, I went on 3, I went on 4.
Our friend.
Brothers, oh,
Tumeshakula vya mingi.
we ate a lot.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa wakikuhesabia brother yongo wewe,
So when they come, Brother Yongo, so how they gonna say?
watoto watachoka.
They were tired.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nilianza kuwaza, kumbe mtu akiishi miaka mingi sana haiko mzuri,
I started thinking, so if you live long, long, long years, that's not good.
Amen.
ni taabu, unasumbua.
It's terrible.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Ni hatari sana duniani, tukaweza tuko wapitaji,
That's terrible. The earth, we are all strangers.
lakini miaka iko naenda press.
See, the age is going up, or you're about to go.
Huko karibu tu kuondoka. Amen.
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 Kwa hiyo walipofika 47
Amen.
And when they start, they get on 47, they shouted.
wakazomea, wakasema ndio yangu hii.
So that's your age.
Mungu awabariki watoto.
May God bless you, children.
Amen.
Ilikuwa ya kupendeza eh?
That was so beautiful.
Haleluya.
Amen.
Leo tuna ujumbe.
Today we have a message.
Kwa nini huyu mwanamke hakuwa analialia?
Why this woman didn't cry?
Kulia ni ishara
Crying Sad sign.
Ni ishara ya kukata tamaa.
It hopeless sign.
Ndio maana unaonaga mtu wetu akikufa tunalia, maanake tunakuaga na tumaini kwamba tutaleta kumuona katika mwili.
That's why you see one of us dead, we cry. That means that we will never see him again in the flesh.
Machozi natutoka, tunalia.
The tears come out of our eyes, we cry.
Haleluya!
Amen.
Hata mtoto akiwa mgonjwa amezidiwa, unaanza lia kwa sababu mambo hayako vizuri.
Even a child is sick, is over, you start crying because things are not okay.
Haleluya!
Amen.
Kulia ni ishara,
Crying is a sign.
mara nyingi haiko ya mzuri.
Sometimes it's not bad.
Ukiona mtu yuko nalia, unaweza muuliza, bwana, uko nalia nini?
If everybody's crying, you ask, what are you crying?
Haleluya!
Amen.
Licha kuna kulia kwingine kwa furaha, lakini kulia kwingi katika wanadamu ni kwa huzuni, ni kwa shida.
Even there is some crying of happy, but crying too much in a human is sorrow and terrible problems.
Umeharibikiwa na vyako vyote.
So you lose everything.
Banasema wazungu waliaka, banaliaka,
They say white people, they don't cry. They cry.
banaliaka.
They cry.
Kuna mmoja mwenyewe ananunua nyumba yake, hayafanya miaka mingapi, upepo anakuya,
There's one buy a house, doesn't even stay longer. The wind came and take it out.
kila kitu kinaruka kinaenda.
Everything throw out.
Mzungu anakuya, wanamwekea microphone.
The white man came. They put mic on her.
Hii nilikuwa ninganataka kuinunua, analia.
So I just want you buy it.
Ni jambo la huzuni, ni kila mtu anaweza lia,
He's crying. It's sad thing. Everybody can do that.
kila mtu anaweza lia.
Everybody can cry.
Kisha kuna mila zingine
Even there is some tribal,
wanakuweka na pilipili kumacho
they put some papers on eyes so that you can cry too much.
ili ulie sana. Haleluya.
Amen.
Kuna mwanamke
There is a woman.
Mshunami. Huyu mwanamke aliamua kukaribisha Elisha awe anaikala kwake, kwa sababu Elisha alikuwa anapitapita kunjia yake, anaenda kwenye milima kwenda kuomba kule kwenye milima ya Karmeli.
This woman, she decided to welcome Elisha to stay in her house. Because Elisha always he passed to her house and go to the mountain to pray, to Calvary mountain.
Hii habari nafikiri mnaifahamu sana.
I think you know this news.
Huyo mwanamke akatambua Mungu ndani ya Eliya,
That woman, she found God in Elisha.
akaambia bwana yake, huyu bwana
She told her husband, this man,
tumjengee kanyumba, akiwa anataka kwenda kule yule au anapumzika hapa.
we can build in the house. So when you want to go there up, so you can rest here.
Wakamfanyia nyumba, wakaweka tala.
They build a house. They put lamp.
Elisha kikuya akifika pale analala.
Elisha, when he came there, he can sleep.
Ikampendeza sana kwa sababu alimtendea Mungu kitu kutoka moyoni, ikavutia usikivu wa Mungu.
So that was so aggressive to him because he could God something from the bottom of heart. That was attractive.
Mungu ndani ya Elisha akamwambia mwanamke, nikupatie nini?
God in Elisha told the woman, what can I give you?
Sema.
Say, that woman, see, there is sometime God can come to you.
Huyo mwanamke, unajua kuna mara nyingine Mungu anaweza kuya kuambia, mimi nishawahi kutukia.
So that was happening. I saw that.
Mtu anakuwa na bilioni na Mungu, sema wenyewe unapenda
So somebody, God told him, say whatever you want.
na Mungu akupatie nayo.
God will give you that.
Friend, unaweza kukaa madakika haujui utasema nini.
Brother, you can stay like few minutes. You don't know what you're going to say.
Unaangalia sasa niseme nini?
Say, what can I say?
Na ni vya mingi vya kusema, lakini unaishiwa.
And there are a lot of things to say, but you die.
Mwanamke alishindwa.
A woman, she didn't do anything.
Gehazi akamwambia, sema hapana, hawana mtoto.
Say, no, they don't have a child.
Hawana mtoto, hana shida.
They don't have a child.
Akamwambia mwaka ujao utakuwa na mtoto.
So he told her next year you're going to get a child.
Na kweli mwaka ulivyofika akawa na mtoto.
So the next year they got child.
Mtoto alikomala.
The child grew up.
Mtoto kanakuwa kiana,
So the child become like you, a young boy.
akamsindikiza baba yake kushamba kwenda kuvuna.
He
Biblia inasema bwana yake alikuwa ameshakuwa mzee.
saw the father to the farm. So the Bible says that man was too old, and that child too headache, and he told them to go home.
Mtoto akashikwa na kichwa, akaambia mtoto mwende nyumbani. Alipofika nyumbani hali ikazidi kuwa mbaya.
When they get home, the situation become bad.
Kufika jioni mtoto akakufa.
In the evening, the child dead.
Alikufa mu mikono ya mama yake.
He died in her father's hand.
Huyu mama hakuwa analia.
So that woman, she was not crying.
Majirani walikuya wakaanza kulia, hii mtoto anakufa.
The neighbors came. They started crying. Oh, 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 oh.
Ule mama mwenyewe mwenye kufiwa hakuwa analia.
But the woman, the owner, the one who was, she was not crying.
Sasa kwa nini hakuwa analia?
Why she was not crying?
Na yeye ndio amefiwa na mtoto.
And she's the one who lose the child.
Haleluya.
Amen.
Yeye alikuwa na Kwa nini asingepaswa kulia?
She know why she cannot cry.
Akamwambia mtumishi,
He told all the servant
akamata ile maiti.
to tell the dead, the body, brave woman.
Mwanamke wa ujasiri akanyanyua ile maiti kutoka nyumba yake, akaenda nayo mpaka munyumba ambayo Elisha alikuwa analala ndani, akaweka kitanda yake, akaambia mwanamke, mwanamke akasema, haya wewe fanya kazi, njoo
She took the body and take it to the house where Elisha is sleeping. She put on her bed. And she told the woman, the woman said, oh, the servant came in.
tandika punda.
Oh, put something on the horse.
Kuna nini? Asema wewe, sisi tunaenda,
So we are going somewhere.
uweke kuvitesi,
Put in high speed.
uweke mimi mpaka mimi nakwambia punguza.
Put on high speed. I will tell you to reduce.
Nikisema punguza unapunguza,
When I say reduce, you're going to reduce.
nikisema ongeza unaongeza.
When I say increase, you're going to increase.
Hali macho inakauka ke.
No cry. You say our eyes.
Usikilize, mwanamke amefiwa na mtoto, hapana mwanaume, mwanamke, lakini halii.
Listen, the woman lose a child. No man, woman, but it's no cry.
Unakamata hii na ni mtoto mmoja, hawako watoto wawili wenye kwa nabo, ni wake wa kipekee, na bwana yake ameshakuwa mzee na wamempata mu miaka ya kwenda sana, lakini hali iko kimya.
How do you take her? It's only one child. There's no two children, just only devoted himself. And the man is old. And they get down long, long time. No cry, just only quiet.
Twende, ongeza vitesi, mbio mbio, ongeza hiyo ni kidogo, mbio wewe ongeza.
Let's go. Fast, fast, fast. Fast, fast. Fast. Fast.
Tutaenda kufanya accident. Wewe mimi nasema weka weka.
We're going to do accident, just fast.
Haleluya.
Amen.
Wakaenda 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 wakaenda.
They go, they go, they go, they go.
Elisha yuko kwenye mlima, wakaona kuna kuya farasi na vitesi moya.
Elisha, he was in the mountain. He saw this, the horse coming with high speed.
Acha, kuna nini kule?
What happened there?
Mbona ile farasi iko mbio sana?
When the horse is so high, say, hey, she's that woman.
Wakaangalia nyuma, wakaona mwanamke. Atakuwa ni yule mwanamke yule, atakuja kufanya nini huyu?
It should be that woman. What is she coming to do here?
Maswali.
A lot of questions.
Nabii hana ono, hajui ni nini anafuata,
The prophet doesn't have even vision.
Amen.
What she does, he doesn't know what he gonna tell him.
hajui atamwambia nini. Mungu ataongea naye.
God gonna talk to him.
Manabii wanakuwaka ni watu,
The prophets are the people, the person.
wanakuwaka na madhaifu kama mtu,
They have mistake, they are weakness,
Amen.
lakini Mungu ndio anakuwaka ndani yao.
like it's only God in them.
Sasa wewe ukamata madhaifu yake
When you take his mistake
ukayaweka ndio yako na nguvu kuzidi ule Mungu ambaye yuko ndani yako,
and put as they are powerful more than God who's in him, you're gonna be lost.
utapotea, utapotea.
You're gonna be lost.
Alipofika kule
When she get there,
iko na hema, kufika tu na kumkamata Elisha kumgulu.
she's breathing. When she goes in there and take I'll take Elijah on her on feet.
Gehazi kuona hii, unaweza kukamata nabii kumgulu, akaanza kumtoa tu tu.
Oh, Gehazi also that when you go there and take the prophet, get out.
Elisha akamwambia
Elisha told her,
mwache, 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 acha, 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 mwache akamate mguu,
leave her, just leave her. Just leave her to take my feet.
sijui anafuata nini.
I don't know what she's looking.
Mumwache kwanza maumivu yake yaishe. Na ndio maana, haleluya,
Just let her to do like that.
Amen.
na ndio maana
Amen.
And that's why
wakati muko na matatizo munapenda kutengeneza mambo.
when you have a problems, you want to make things okay,
Acha mtu aseme kwanza, hapana kumkata.
just leave person to talk. Don't stop
Ndiyo.
Ukimkata hamu yake ya kusema haitaisha.
her. When you stop her, she's not gonna feel to say.
Mupatie masikio.
Amen.
Blah, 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 blah.
Akimaliza kuongea problema imeisha vile.
When she finished to talk, the problem is finished.
Problema vile. Oye vile hata sasa problema imeisha.
Just know that the problem is finished.
Ule mtoto kamenda nilikulomaka naye.
That child,
Inawezekana ule mtoto amekufa.
the child, he dead.
Ule mtoto amekufa.
That child's dead.
Nabii hajui cha kufanya.
The prophet doesn't know what to do.
Akaambia Gehazi, chukua fimbo hii, shuka nayo mwanamke,
He told Gehazi, take this stick, go with this woman.
ufike kumaiti, ulaze hii fimbo.
When you get to the dead body, and put this stuff on him.
Mwanamke aliposikia vile,
When that woman listened to that, What?
Niende na fimbo, niache weye.
Go with this stick. Leave you here.
Niende na Gehazi, niache weye.
Go with Gehazi. Leave you here.
Ah, hiyo usifanye hilo kosa.
Don't do that mistake.
Haleluya.
Amen.
Mpaka mimi na wewe.
Until me and you
Sikiliza mezani kisi wanapeleka nabii.
listen up people the love of the prophet.
Mpaka mimi na wewe nikubebe.
Until you and I, we can go together.
Tofauti na vile mimi sitaenda.
Instead of that, I will not go anywhere.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mwanamke balienda na belinyoroka.
That woman, they go, the prophet agreed with that.
Wakaenda, wakaenda.
They go, they go.
Amen.
Gehazi mwenyewe ametangulia,
The one was going first.
akatangulia kuweka ile fimbo.
He's going to put the stick on the baby.
Weka fimbo, balula fimbo, weka fimbo, mtoto
Put the stick, put the stick. The baby is still dead.
Frere,
Brother,
nguvu za kufufula mufu haikuwaki nguvu za kidogo.
the power of resurrection is not like little power.
Amen. Kabisa.
Amen.
Ukisikia nabii anakwambia alikuwa mtoto mdogo, alikuwa amekufa akafufuka, usikamate kama ni jambo la kidogo.
Listen, when the prophet tell you, was a small child dead and he resurrected, that's not like small, small power.
Ni nguvu hapana za mchezo.
That's big and big power.
Aliweka fimbo, weka fimbo,
She put a stick on the baby. Put a stick on the baby. No.
akarudia, akakumbana na Elisha, akamwambia nimejaribu iliwezekanavyo, lakini wapi?
Go back. Meet with Elisha. I tried all the best, but nothing happened.
Kweli.
Right?
Elisha alipofika pale
Elisha, when he get there,
akaingia mwa ile nyumba, akakuta kweli mtoto amekufa, maiti iko kwa kitanda yake, na hana la kusema, hana la kufanya.
he go into the house. He found out the baby is dead. The body there is on his bed. Nothing to say, nothing to do.
Haleluya.
Amen.
Akakamata mlango akafunga.
He closed the door.
Na hapo kwa tumesoma.
Yeah, we read.
Akaja kuzinyoosha.
He started to stretch.
Ungemuona ungesema labda anagonjwa wewe.
When you can see him find out maybe he's crazy.
Mzee wa miaka anapandia katoto kadogo.
The old, old man is on the child.
Na Biblia anasema hakukuwa hata na vision hata moja.
The prophet says he didn't even have any vision.
Amen.
Hakukuwa hata na kuongozwa hata kumoja.
Don't have even anything
Amen.
Alikuwa hajui cha kufanya.
leading him. He didn't know what to do.
Majesty.
Do some exercises.
Hallelujah. Akaweka kinywa yake kinywa mtoto, mikono kwa mikono ya mtoto, akaanza kupuliza.
Put his mouth on the mouth of the baby, hand on the hand of the baby, and try to blowing, blowing, blowing.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Akasimama.
He raised up,
Akamgusa.
touched him, said, there's some
Akasikia kuna kajoto.
Amen.
warm.
Akarudia tena.
Then he came back and put the same thing.
Akaweka tena mikono. Akamlala eko.
And he stayed there, stayed there, and he leave him.
Akamwacha. Akazunguka, akazunguka, akazunguka.
He turned and turned and turned.
Kusikia anaanza piga chafya. Tia.
So sometimes baby sneeze.
Tia.
Baby sneeze.
Biblia inasema alipiga chafya 7.
The Bible said, sneezed 7 times.
Tia. Tia. Kakasimama.
See, stand up.
Ah, amepona huyu.
Yes, yes, yes.
Amen.
Mama, mama njoo.
Mom, come here.
Kamata mtoto yako.
Take your child.
Mama anaingia mnyumba, haleluya.
The mother get his child. Amen.
Amen.
Anakutana nabii yuko mule, mtoto anasimama.
So he found the prophet. He is there and the child is raised up.
Mama alipiga magoti.
She kneeled down.
Akaanza karudi kuabudu.
She started like maybe like worshiping him.
Amen. Kweli kabisa.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa nini huyo mama hakuwa analia?
Why that child or why that woman wasn't crying?
Kwa nini hakuwa analia?
Why she wasn't crying?
Mnaona tegemeo na huyo mama.
See the hope that woman, that woman know
Huyo mama alijua yuko na nabii.
Amen.
that she is a prophet.
Yeye alijua yuko na nabii.
Amen. She knew that she is a prophet.
Na nabii ndio kumuongoza kile cha kufanya.
And the prophet is the one be leading him what to do.
Kwa hiyo alikuwa mwenye kutulia.
Because she was only quiet girl, quiet woman.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu mama, haleluya,
So that this woman
anafananishwa na sisi bibi harusi, sisi wenye kuamini message, tuko na profete.
is we are the bride. We, the believer of the message. We have the prophet.
Amen.
Unahangaika na nini?
What's the problem? Amen.
Katika ujumbe ndipo Yesu akaja na kuita.
In the message, when Jesus came and called,
Karatasi ya ngapi?
page
Karatasi ya 9,
9,
ile tuliyosoma siku ile.
the one we read last time.
Karatasi ya 9 paragrafu 51.
Anzia 51.
51.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Hata kuna tatizo la namna gani?
Whatever it is,
9:51 kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
9:51.
Hatuna wakati wa kujadiliana na kuzozana.
We don't have time to talk about something.
Haleluya! Sisi ikifika kwa nabii, hatuna haja ya kufanya ubishi.
If it's on prophet, we don't have time to talk.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ikifika kwa profeti, hatuna haja ya kuleta madiscussion, tuzibe mishipa ivimbe,
If it's on the prophet, let us not time to discuss until the brain is going out,
tuumize makosa kusema sema.
to talk too much.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Soma ndugu.
Haya yamepitwa na wakati.
This is past.
Hivi vya ubishi ubishi, haleluya.
Amen.
Ni wewe utaamini venye anasema ama hutaamini, ni wewe.
You have to believe what you say or you can't believe. It's up to you.
Haleluya.
Amen.
Na utaona ukianza haja vyenye nabii anasema utavuna.
And you will see. When you start living that the prophet said, you will record.
Haleluya.
Amen.
Hatuna haja ya ubishi.
There's no time of talking too much.
Oh, absolute.
Oh, the absolute.
Absolute ni Biblia.
Oh, the absolute, the Bible.
Acha ubishi hata wa hivyo.
Just leave that.
Amen.
Fuata kile nabii anasema.
Follow what the prophet said.
Amen.
Amen.
C'est tout.
That's all.
Hatuna haja ya ubishi ubishi.
We don't have a time for talking too much.
Haleluya. Twende ndugu.
Amen.
Hebu na tusonge mbele.
Sisi tunasonga mbele.
Let's go forward.
Inatupasa kufika kule,
We must get there.
Inapasa tuko tunaenda zetu mbinguni.
tuna haja.
We desire.
Tuko na haja
Na kwa hiyo yeye akasema,
So he said,
Ndiyo.
songa mbele,
go forward.
Songa mbele.
wala usilegeze mwendo wako isipokuwa ni kuamua.
Haleluya.
Don't increase your journey.
Huyu mwanamke alimwambia shoferi, songa mbele.
That woman told them, just go forward.
Songa mbele, wanaenda wapi?
Go forward, that means they're going where?
Subiri kwanza.
Amen.
Alimwambia songa mbele.
She told him to go forward.
Usilegeze mwendo. Bako wanaenda wapi?
Don't increase the speed.
Kwa nabii.
Where did they go? They go to prophet.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Songa mbele.
Go forward.
Hapana kulegeza.
Don't increase.
Nenda kwa nabii.
Don't decrease. Go to the prophet.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh, Branham ashaka kufa.
Oh, the Branham is dead.
Bwana songa mbele.
Amen. Go forward.
Israeli walifanya miaka wako na ugonjwa na manabii.
Israel, they did 40 or then years and years. They live by the prophet.
Walikuwa naongozwa na vyenye Isaya anasema, vyenye Musa alisema miaka, na walikuwa hawapo tena.
They live by the Isaiah said, what Moses said, years and years. And they wasn't even there.
Haleluya.
Amen.
Songa mbele.
Go forward.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende ndugu.
Ndipo wakaenda mpaka wakamfikia Eliya.
Then they go until they get Elisha.
Wakaenda wakaenda mpaka wafika kwenye hiyo.
Eliya akiwa ni mtu wa Mungu,
Elijah was the God of man
Ndio.
si kama Kristo.
of God, not like Christ.
Ndio.
Kristo alijua mambo yote.
Christ know everything.
Unaona manabii wana madhaifu.
The prophet, they have mistake.
Hawako ndio. Haleluya.
They not perfect.
Amen.
Branham haiko ndio Yesu.
Branham is not Jesus.
Haiwi vyote.
He doesn't know everything.
Inabidi na yeye aende kuomba.
He has to go to pray.
Inaomba aone ono.
He has to see the vision.
Inabidi aone ndoto.
He has to see the dream.
Lakini Yesu haikuwa vile.
But Jesus wasn't like that.
Ni Lazaro amekufa.
Lazarus was dead.
Na yeye hakuna mwenyewe mtu mwambie kama amekufa.
And he was there. Nobody told him.
Anajua yote.
He knew everything.
Yuko sehemu yote.
He is everywhere.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Manabii hawako vile.
The prophet don't like that.
Hawaiwaki vyote.
They don't know everything.
Wanaiwaka vile wenyewe Baba amewafunulia.
They know what Father revealed to them.
Twende ndugu.
Maana yeye alikuwa Mungu, Eliya alikuwa sehemu ya Mungu.
Because he was God,
Ndiyo.
Elijah was part of God.
Huyo alikuwa ni Kristo katika Eliya.
That was Jesus in Christ in Elijah.
Na huo ulikuwa ndio ujumbe wa wakati huo.
And that was the message of that time.
Na haleluya.
Amen.
Ujumbe wa wakati ulikuwa kwa huyo mtu.
The message of that time was to that person. Amen.
Ujumbe wa wakati wa leo uko juu ya kichwa ya nani?
The message of this today, it's upon who?
Mbona bako banataka kuleta leta vingine?
Oh, they try to bring stuff like when you tell them, are you the eighth message?
Ukiwaambia sasa nyie ndo mjumbe wa nane, banakataa.
They don't agree.
Kwa nini mnakataa?
Why are you disagreeing that?
Kama tuko hapa,
So if we are there, The time of the seven age.
Si tuko pale kwa William Marion Branham.
We there to William Branham.
Amen.
Hakuna mwenye nakubali wakati wa nane.
Nobody agree with eight F time
Haleluya.
Amen.
Shetani ni mjanja.
Evil is clear.
Mbele ya kukupata anakuondoa pole pole kwa kinga.
Before I take you, I take you just a little bit on the truth.
Kwa kinga.
Take you a little bit.
Kinga ni maneno ya nabii.
Protection is the word of the prophet.
Sio protection.
And the protection.
Haleluya.
Amen.
Kama ukiana kitu nataka kuoa, nabii anasema hivi, nabii ukitoa hiyo kinga utaona.
So if you are a teenager, are you gonna marry? The prophet said it, the prophet said this. When you take that protection, you're gonna see.
Utaoa yoyote mwenye unapenda.
You're gonna marry whoever you want.
Haufuati nabii.
You don't follow the prophet.
Kabisa.
Au utapata matatizo tu.
You will get problems.
Kabisa kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende.
Kwa maana neno la Bwana kwa ajili ya wakati huo lilikuwa lina nabii huyo.
So the word of God at that time was that prophet.
Neno la Mungu kwa wakati ule lilikuwa kwa nabii huyo.
That the word of God was on that prophet.
Yesu alikuwa ni utimilifu wa manabii hao wote.
Jesus was the fulfillment of those prophets.
Kila mmoja wao alimdhihirisha tu yeye.
All one of them was vindicated him.
Kila mmoja wa nabii alimdhihirisha Yesu.
Any of the prophet was vindicated Jesus.
Hivyo tu.
Maanake ule roho alikuwa ndani yao, alikuwa roho wa Yesu.
That means the spirit that was in them was the spirit of Jesus.
Ndio maana Yesu anakuja anasema, sikuja kuwapinga wale watu.
But I didn't come to be against them.
Haleluya. Sijaja kuwapinga.
I'm not coming to be against them.
But ile roho ilikuwa inasema ndani yao ilikuwa ni roho yake.
But the same spirit is not in them, that was his own spirit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa unaongozwa na neno ambalo Mungu ametuma kupitia nabii, utapendeza.
When you are leading with the word that God sent through his prophet, you'll be looking good.
Utapendeza.
You're gonna look good.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Twende nyuma.
Tokea mwanzo tangu kwa Yusufu,
Ndiyo.
So during the time of Joseph,
toka kwenye vile vipande 30 vya fedha, kila mahali yeye alimwonyesha Kristo.
see the 30 part of the money everywhere, he showed Christ.
Haleluya.
Amen. Vivyo hivyo na Musa pia.
That's what even the
Haleluya.
Amen.
prophet, the Moses.
Twende.
Daudi akiketi kama mfalme aliyekataliwa juu ya kile kilima, akilia kwa sababu alikuwa amekataliwa.
David sat there as a rejected to that mountain, crying because he was rejected.
Yule roho ambaye alikuwa ndani ya Daudi.
That spirit was in David.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa ni ule roho wa Kristo.
Was the same spirit of Christ, and said on that mountain and said,
Na akakaa kwenye ile milima akasema, baada ya yeye kukataliwa na kuanza kuwindwa na Israeli ili wamuue, alilalamika, akalalamika, akalalamika.
before them of being rejected and by Israel, so that they can kill him, he was calling. He called out. He called out.
Nabii anasema baada ya miaka Yesu naye alivyokuja alifika kile kilima, naye akaanza kulalamika, "Ee Israeli, jinsi nilivyokusanya vile kama vile kuku anakusanya vifaranga."
The prophet said, before years and years, when Jesus came, he was coming to that mountain. He called out, "Oh Israel, how the hand gather the small daughter of the same spirit of Christ in the prophet."
Ilikuwa ni roho wa Kristo ndani ya Daudi. Ndiyo ndugu, twende.
Miaka 800 baada ya jambo hilo, mwana wa Daudi aliketi juu ya kilima.
800 before that thing, the son of David said up on the mountain, that was the same spirit of Jesus Christ in David.
Huyo alikuwa ni Roho wa Kristo katika Daudi pale. Naye Daudi, jamani, yeye alikuwa shina la mzao wa Daudi pia, na kwa hiyo aliketi juu ya kilima akilia kama mfalme aliyekataliwa.
He was the root of the generation of David, and he stayed up on the mountain and cried as a king rejected in Jerusalem.
Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi ningalikufunika kama kuku afunikavyo vifaranga vyake.
Jerusalem, how many times I can cover you like chicken cover the small chicken?
Ilikuwa ni nini?
What was that?
Ilikuwa ni Kristo kule nyuma.
Was the Christ.
Amina.
Amen.
Ilikuwa ni Kristo akilia wakati Daudi alipoandika ule wimbo, Mungu wangu, mbona umeniacha?
That was Christ crying to the David, "Oh my God, why you forsake me?
Mifupa yangu yote
My bones Look at me.
Waliichoma miguu yangu na mikono yangu, waligawanya mavazi yangu miongoni mwao, walipigia kura vazi langu.
So they kicked my hands and my feet and divide my clothes among them and do gambling on my clothes.
Huyo alikuwa ni Kristo akinena katika Daudi.
That was Christ talking in David.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Yeye alikuwa ni onyesho la neno.
He was the vindicated of the word.
Kristo alikuja kutimiza yale mambo ambayo yalikuwa yamenenwa na manabii.
Christ came to fulfill that things were spoken by the prophets.
Amen.
Amen.
Yesu alikuja kutimiza vyenye manabii walikuwa wamesha sema.
Jesus came to fulfill that the prophet said.
Yule roho ambaye alikuwa ndani ya manabii alikuwa ni roho wake.
That spirit was in the prophets. Well, that was his spirit.
Haleluya.
Amen.
37.
37.
Yeye alisema jambo hilo katika lile somo jana usiku,
He said that thing last night on the Sabbath, that
ya kwamba alikuja kutimiza yale manabii waliokuwa wamesema juu yake, maana wao walikuwa na neno na Eliya alikuwa nabii wa Mungu, neno la siku hiyo.
he came to fill up the prophet said about him, because they are the word. And Elijah was the prophet of God in
Haleluya.
Amen.
that time.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Manabii ndio wanakuwa na neno la wakati
The prophet are them who are the word of God at the time.
na wanakuja kutimiza kile kenye Mungu anapenda kwa wakati ule.
And they are coming to fulfill that God wants that time.
Biblia inasema ukipokea nabii kama vile nabii.
The Bible said, when you receive the prophet as a prophet, amen.
Haleluya. Mathayo sura ya ngapi?
Matthew, amen.
Haleluya. Mathayo 10.
Matthew 10.
Mathayo 10.
Mathayo 10:40.
Matthew chapter 10, 40.
Mathayo 10:40, neno la Mungu linasema, awapokeaye ninyi
Mwenye anapokea nyie
anipokea mimi,
Whosoever receives you, he receives me.
ananipokea mimi.
naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
And whosoever receives me, receives him who sent me.
Amen.
Amen.
Twende.
Tushuke na Mathayo.
Endelea tu pale pale.
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii
The one who receives a prophet,
Mwenye anapokea nabii kama vile yeye ni nabii
because he's a prophet, he will
atapata thawabu ya nabii,
atapata thawabu ya nabii.
receive a prophet reward. Amen.
naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki
And the one who receives a righteousness person, because he is the righteousness person,
Ukipokea mwenye haki kwamba umeona ni mwenye haki,
atapata thawabu ya mwenye haki.
will receive a righteousness person reward.
utapata thawabu ya mwenye haki.
Na mtu awaye yote atakayenywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya
And whoever gives one of these little ones even a cup of cold water,
Na mwenye atakupatia maji ya baridi ya
baridi,
whoever gives you the cold water,
kukunywa,
kwa kuwa ni mwanafunzi,
kwa sababu wewe uko mwanafunzi wa Yesu.
and because my disciple,
amin nawaambia,
truly I say to you,
Amin, nawaambia
haitampotea kamwe
he
hiyo kikombe ya maji
thawabu yake.
will by no means
Amen.
haitapotea.
lose his reward.
Haleluya.
Amen.
Kikombe yako ya maji ukipatia mwenye haki kwamba ni mwenye haki.
On your cup of water, you give the right person.
Haleluya.
Amen.
Nafikiri nimwambia bibi yangu tu msiku.
I think I told my wife,
Kuna jamaa moja
there is one guy,
aliniona pale kupadu.
he saw me there Padu.
Nilikuwa naenda hamisha gari.
I was going to park my car.
Nikamsalimia.
I greeted him.
Nimemsalimia.
When I greeted him,
Basi nikataka niondoke niende washa gari, niende kupaki gari.
I said, I want to go and I park my car, brother.
Friend aliingiza mkono mfuko.
So he put his hands in the pocket.
Mimi nafikiri anatosha vitambulisho.
I thought maybe he's going to bring the cards.
Akanipatia dolari 10 hii.
He gave me 20,000.
Nikaikatala.
I said no.
Akaniambia ubebe.
He told me, take it. I said, oh, just take it.
Wewe beba tu. Oh my God.
Oh my God.
Mbona sibebaki na hivi?
I don't know where he take this.
Beba.
Just take it.
Akasisitiza plana ya ajabu.
He kept telling me to take it.
Nikasema na unapenda nibebe kwa sababu nakusaidiaka?
So why do you want me to take because I always help you?
Aseme hapana.
Say no.
Wewe najisikia kubeba.
I feel to give you. Just take it.
Friend, nilinyoroka.
Brother, I was just quiet.
Nikakamata ile venti.
I take that money.
Hiyo venti na mie sitaikula.
That 20 and I will not eat it.
Na mimi Tafuta wangu.
I will find somebody.
Amen.
Nitatafuta na mie wangu Na mie namwambia kula
Mtai.
I look for somebody and eat
hiyo.
Amen.
that.
Haleluya.
Amen.
Ndio kisi inakuwa.
That's how we do.
Nilikamata ile veti ilikuwa sasa mgari.
I took the $20 and I put it in my car.
Nikaanza kuomba.
I go to pray.
Mungu bariki huyo bwana.
God bless this person.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ukifanya vile
When you do that,
Mungu atakulipa.
God will pay you.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Kaa tuko pamoja.
Amen.
Unapopokea nabii ukamsikia venye anasema, ukavifuata, utapata thawabu ya nabii.
When you receive a prophet, you listen that he said, you follow it, you will get the prophet reward.
Amen.
Acha vingine vyote madistraction.
Leave everything distraction.
Amen.
Ndiyo kupotezea muda bure.
Instead, you just waste your time.
Kabisa kabisa kabisa.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Alikuwa anabatiza mwezi wa 6 mwaka wa 1933.
He was baptized in June in 1933.
Nyota ilikuja miongoni mwa watu maelfu kwenye mto Ohio pale karibu ya kilalo.
The star came and among over 1,000 people in Ohio River.
Sauti ikasema kama vile Yohana alivyotumwa kuandaa kuja kwa kwanza, na wewe umepewa ujumbe.
And the voice said, as the John Baptist was coming first to prepare my first coming, you also get the message.
On te donne le message.
I give you the message.
Amen.
Hii itaandaa kuja kwangu kwa pili.
This will prepare my second coming.
Tufanye nini?
What are we going to do?
Lazima tunashikamana na ujumbe.
We have to keep this message.
Amen. Amen.
Amen.
Nilifuata mhubiri mmoja yuko Kenya, alikuwa Kenya, wa mzungu fulani aniagizia navyo.
I follow one of preacher in Kenya. Was white, but sent me that to me.
Iko nasubiri, iko na kufundisha eti mabadiliko ya huduma, kwa sababu Branham haiko, hakuna haja ya kusoma jumbe.
He is teaching on the change of the ministry, but you don't have right to change, to read the message.
Aha, wanaanza kuingia mkondo wa kupotea,
So they are going to law or to be lost.
wataanza kupata mawazo,
They will just give some advices and start the nation.
na ndio mwanzo wa madhehebu. Haleluya!
Amen.
Amen.
Na Bwana anasema kamata hii, shika na moyo moja,
The prophet said, take this. Keep it with your one heart.
usiende kulia ama kushoto,
Don't go right or left.
Amen.
bana pale pale.
Be in the middle way.
Amen. Kabisa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Utaona
You will see.
utakuwa na familia mzuri, watoto yako watapendeza, wewe mwenyewe utapendeza.
You have good family. Your kids, they will be looking good. Even yourself will be looking good.
Tofauti ya message hii utaisha.
Instead of message, you will be defeated. Amen.
Haleluya!
Amen.
Amen.
Huyu mwanamke hakulia, alijua yuko na nabii kwenye mlima, hakuna problem.
That woman wasn't crying. He knew the prophet in the mountain. There's no problem.
Kama unasimama kwenye neno, usiogope, vitakuya, lakini Mungu wako ni mkuu kuzidi vyote.
If you stand on the word, don't be afraid. They will come in. But God is powerful than everything.
Kaa tuko pamoja, kaa tunaelewana, utulie tu, tulia, vitakuya nayo vitapita, vingine vitakuya nayo vitapita, mradi tu unasimama kwenye neno.
Amen. Are we understanding? Just come humble. Just come down. They will come. Everything will pass. Everything will come. And they will pass. Just be stand on the word.
Mungu awabariki sana na abariki neno lake katika jina.
May God bless you. And bless His word. Amen. Amen. Amen.
Mtumainie nabii, ishi venye anasema.
Amen. Kabisa kabisa, nisaidie Yesu wangu.
Just live as he said.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usikamate jumbe ukaenda kunywa sigara,
Don't take this word or the message and smoke.
utajiletea mikosi ya maisha.
Kosi.
You just only blame yourself.
Haleluya!
Amen.
Ni maneno ya Mungu yaliyorekodiwa.
It's the voice of God recorded.
Ukiangalia jumbe gisi inaanza, wanaanza na ishara ya Roho Mtakatifu kumwanzo, na mwisho wa jumbe huko wanaweka ishara ya Roho Mtakatifu.
When you check the message, how it started, they start with the sign of the Holy Spirit to the top. Even to the end of the message is finished by the sign of the Holy Ghost.
Amen.
Think of that.
Unaona?
You see that?
Unaona?
You see that?
Ndio.
Na mwisho
Even to the end.
mnaona?
You see that?
Mnaona kule?
See that?
Haleluya.
Amen.
Amen.
Usio kukutoa hapa,
Kabisa.
Nobody can take you out of that.
anataka kukupoteza.
They try to lose you.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Mafundisho yanakuwa mingi.
The teaching, there are a lot of, we got a lot of teachings.
Haleluya.
Amen.
Imani ile ile,
Imani ile ya kwanza,
Imani
Shikilieni ujumbe sana. Kaza wenyewe na nguvu. Haleluya. Leo utashangaa kijana anaoa mwanamke mwenyewe aishachika, iko na bwana, lakini unasikia anafanya ndoa.
And when you do the wedding,
Mambo ya ajabu sana.
horrible things.
Tasimama tuombe Mungu.
We will stand and pray the Lord.
Ujumbe ule ule.